Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo duniani, taasisi yenu ya Miraaj Tanzania leo tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wametoka maeneo mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam, tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani 2020. Kama mnavyoona mbele yetu hapa kuna hii boksi, ndani yake kuna hizi pakti 21 za tambi. Tunawapatia hawa ndugu zetu kwa ajili ya kwenda kula pamoja na familia zao. Hebu fikirieni mtu ambaye hana uwezo wa kununua boksi kama hii, alafu tunampa sisi anakwenda kula na familia yake, atakuwa na furaha kiasi gani? Lakini vile vile atakuwa anatoa dua kiasi gani kwa ajili ya hao waliokuwa wamemsaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali dua zao kwa ajili ya huyu aliyetuletea hizi tambi, amuondolee matatizo mbalimbali katika maisha yake, amuondolee shida yote katika biashara zake, amuondolee maradhi yote kama alikuwa nayo, amfungulie biashara zake, vikwazo, shida mbalimbali ndani ya biashara zote ziondoke, ili aweze kupata faida zaidi na zaidi, aweze kuwasaidia maskini zaidi na zaidi katika maisha yake. Lakini vile vile amwepushe na maradhi mbalimbali, hususan maradhi ya korona, yeye pamoja na wote waliokuwa wamemzunguka na sisi wote ambao tumeshiriki katika hii juhudi ya kuweza kuwafikia hawa ndugu zetu. Sheikh Twalib Ahmed Abdallah tuko naye hapa mashallah katika mgao huu. Sheikh hapa mwakilishi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tuko naye hapa, naye vile vile ametuletea ndugu zake kutoka Mbagala na wote waliokuwa wameshiriki kwa ajili ya kutuletea ndugu jamaa na marafiki kutoka maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuwasaidia sisi ikramu hii iliyokuwa mbele yetu. Wote Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na balaa mbalimbali na atufungulie milango yake ya rehma katika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba mwezi wa Ramadhani kwetu sisi ni mwezi ambao wa kupata mafunzo ya kupata uchamungu, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwamba ametufaradhishia sisi kufunga kama alivyowafaradhishia waliokuwa wamepita ili tupate kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tayari tumeshapita katika mafunzo haya, kinachotakiwa sasa tuingie katika utekelezaji.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitumie fursa hii kwa niaba ya ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata ya Mbagala Kuu kuishukuru taasisi ya Miraaj Tanzania ambayo ipo chini ya Alhabibi Arif Tanzania ambaye ameweza kutusaidia sisi walimu na maimamu wa kata ya Mbagala Kuu futari hii ya tambi kama ilivyoainishwa, ambayo boksi moja ndani yake ina pakti 21. Insha Allah inaweza ikapunguza changamoto ya futari katika mwezi huu na siku hizi chache zilizobakia. Kwa niaba ya walimu na maimamu wa kata ya Mbagala Kuu nimshukuru sana rafiki yangu habibi wangu Arifu Tanzania kwa msaada huu, lakini pia nishukuru kwa niaba ya ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kata Mbagala Kuu kwa msaada wake, lakini pia nitoe wito kwa taasisi nyingine kama hizi ambazo zinaweza zikatumia fursa hii chache iliyobakia kuweza kusaidia wanyonge, kusaidia wahitajiaji kwa ajili ya kutengeneza akhira yao insha Allahu Taala. Nimwombe Mwenyezi Mungu akubali sadaka hii, awakunjulie mambo yao yaliyokuwa mazito, ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki na hatimaye atukusanye pamoja katika pepo ya Firdausi pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Kwa kweli ni tukio la kufurahisha, udugu na ubinadamu. Uislamu umethamini ubinadamu, kwa hivyo binadamu yoyote, lakini bado udugu wa Kiislamu umezidisha na umetuunganisha, na vile vile umetuonesha kwamba utoaji katika jamii ni jambo muhimu.
katika Ramadhani na baada ya Ramadhani na katika maeneo yote. Kwa hivyo, kwanza tunawapongeza wale wote ambao wamejitolea katika haya mambo ya kheri, kugawa hizi futari, tambi, mchele, sukari na vingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nguvu zaidi katika mambo haya, awaondolee hasadi na husda na macho mabaya, awajalie nuru min baini aidihim wa min khalfihim wa waraihim wa yaminihim wa shimailihim. Innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa alhamdulillah tumepita katika mafunzo haya katika mwezi mzima huu. Leo ni Ramadhani ya 22. Alhamdulillah tumefanya ibada mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke hivyo hivyo, tuendelee kufanya ibada yake katika maisha yetu yote yaliyokuwa yamebakia. Pasiwe tena baada ya Ramadhani mtu anarudi nyuma au anaacha kufanya ibada vile alikuwa anavyofanya katika Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali na atuafikishe na atuwezeshe. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.